Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi haikuwa rahisi. Kuna changamoto pia ya hali ya hewa. Sio uliona wachezaji wetu walistruggle kidogo kupambana na hali ya hewa ya pale Singida. Kama Bakari Nondo alipata kidogo changamoto ya upumuaji. Wachezaji wengi walikuwa na hiyo changamoto. Hata Fisto nafikiri jana aliojua akasema hiyo kwamba hali walikuwa wanapata changamoto. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda mchezo mgumu dhidi ya timu ngumu na imetuongezea kujiamini kuelekea kwenye michezo inayofuatia.
Sawa Ali, mipango ikoje kuelekea mchezo inayofuata? Tayari ungo ya Dodoma Jiji imeifunika, mipango inayofuata kuendelea mchezo mwingine?
Ratiba inaelekea kwenye uwanja wa mazoezi sasa hivi. Kuna group kama mbili zimeshapangwa. Kuna ambao wataripoti mazoezini kesho, au ambao hawakuwa kwenye safari. We all know kwamba kina Diarra, kina Aziz wao wataripoti kwenye mazoezi kesho, na wale ambao hawakutumika pia kwenye mchezo huu. Wale ambao wametumika hawa kina Diki, kina Msheri na wengine wamepewa pumziko ya siku moja, wataripoti kambini kesho yake kwa ajili ya kujiandaa na mchezo.
Sawa Ali, ningependa kufahamu mimi pamoja na mashabiki wengi, kuna namna mna demand chochote kama ikitokea mkifikisha rekodi ya The Invisibles?
Hii ya Arsenal hii tunaitaka. Hii rekodi ya michezo 49 tunaitaka kwa sababu tunataka dunia ikiwa inawazungumza Arsenal izungumze na Yanga. Lazima unajua ukitaka kunukia uwe karibu na uwaridi. Kwa hiyo Arsenal na ile rekodi yao ambao Arsenal wala kingine wanachokitambia zaidi ya hicho. Toka 2003 2004 Arsenal wakifika sehemu ya kujadili jambo wanajadili rekodi yao ya michezo 49 bila kufungwa. Kwa hiyo sisi tunataka tukae pale. Kwa hiyo ikifika hatua mkiona Daily Mail huko, Daily Mirror, Magol yanawaandika Arsenal kwamba walishakwenda unbeaten michezo 49, basi chini pale wanaweka pia na Young Africans Tanzania michezo 49 ya ligi ya.
Arsenal wakati wakipokea hiyo walipata kikombe cha special kwa ajili ya kitu hicho. Mna demand chochote nyewe kwa shirikisho la mpira la Tanzania kupata chochote kwa kufikisha hiyo rekodi?
Aha, kwanza tuliweke sawa ile. Lile ilikuwa ni gold trophy ambayo waliipata baada ya kumaliza msimu bila kupoteza. Hii michezo ya 49 iliunga misimu miwili, sio msimu mmoja. Msimu mmoja uliisha, alafu wakaunga msimu unaofuatia. Kwa hiyo na sisi ilitakiwa kuwe na kitu cha kipekee, tulikuwa tumechukua ubingwa bila kufungwa msimu uliopita. Ila kwa sababu kuna timu nyingine ndogo zimeshawahi kuchukua ubingwa bila kufungwa hapa Tanzania, tunataka sisi tutengeneze rekodi yetu ya kipekee. Tutwende unbeaten misimu miwili mfululizo, alafu tutawaambia bodi ya ligi kwa nia njema tu kwa ajili ya kuweka rekodi vizuri, kuweka rekodi hii ya unbeaten kwenye kumbukumbu, tutafutiwe kitu cha tofauti na watu wengine. Kwa hiyo sisi jitihada zetu sasa hivi ni kutetea ubingwa ambao tuko nao, lakini tuna shauku, tuna ari na tuna nia ya kutetea ubingwa tukiwa unbeaten.
Unadhani kwa nini baadhi ya watu wanajizima data kuhusiana na ubora wa Dickson Job?
Sasa sielewi kiukweli. Ndio maana nasema sielewi kwa sababu ni kijana labda wa Kitanzania, tunajua ametokea Morogoro, tunajua haweki nywele zake rangi. Kwa kuna beki mmoja kiwango kimeshuka ameenda kupaka rangi nywele. Sio unamjua ile? Au hujamuona yeye? Kuna beki mmoja kiwango kimedrop, kapotea kurudi na nywele nyekundu. Maisha. Kwa labda Dickson Job kwa sababu haeki hizo nywele rangi, haweki dread, sasa watu wanamchukulia tu kama mtoto wa shule tu hivi, hawampi heshima ambayo anastahili. Lakini tukiwa honest kabisa, kwa misimu hii miwili, sio Tanzania, wakizunguka ya Afrika Mashariki na Kati, hakuna central defenders mwenye quality ya Dickson Job. Nazungumza graph ya performance, consistency yake ya kucheza vizuri. Unaweza kucheza vizuri leo alafu anapotea. Dickson Job graph yake inazidi kwenda juu. Amekuwa na mwendelezo wa ubora. Hicho ndio sifa ambayo inamtofautisha yeye na mabeki wengine.
Sawa, Fiston Mayele kwenye kilele cha wafungaji bora kwa magoli 8. Kwa siku ya jana ameingia kambani na magoli 2. Kipi cha kuambia Yanga kwenye kile ambacho Fiston amekuwa akifanya season out of season?
Ubora wa Fiston Mayele kwa mashabiki wa mpira wa Tanzania hawajaanza kupima kwa idadi ya magoli anayofunga. Mchango wake tu kwenye timu, contribution yake kiufundi imekuwa ikiwavutia watu wengi sana. Alafu ana hiyo added advantage ya kuwa na uwezo wa kufunga. Kwenye michezo migumu kama ile ambayo unacheza away, unahitaji kuwa na wachezaji wakubwa kama Fiston Mayele ambao wanaweza wakaamua lolote katika wakati wowote. Before hatujafunga goli jana, kama mnakumbuka, mechi ilionekana ngumu hivi. Mchoko wa safari, hali ya hewa nayo ikawa sio rafiki. Kwa hiyo kama mechi ikaonekana inachezwa kwenye tempo ya chini, lakini unahitaji wachezaji wakubwa ambao kwenye moment moja anakusaidia kupata matokeo. Kwa hiyo kasi ambayo yuko nao Fiston Mayele ni nzuri kwake kwenye mbio za ufungaji, na kwa sababu tuliwapa assignment hamjanigia majibu, niliwaambia muulize watu wangependa Mayele awe anafunga vipi, hamjanigia majibu mpaka leo, naona kimya. Kwa hiyo na yeye anaendelea sasa, sababu tumegundua akiwa anafunga kila siku kuna watu inawakwaza. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunajiwekea ratiba. Kama baada ya michezo mitatu atakufunga mabao 3, baada ya michezo mingapi atafunga mabao 4, ili tujue tunashindana vipi na watu, kwa sababu tukifunga kila siku sasa ndio hiyo wanaanza, oh, Mayele bwana anafunga goli moja moja tu, hajafunga goli mbili, hajafunga goli tatu. Kwa hiyo hizi mechi mbili amefunga mara 5 na wananchi tumetetema mara 5.
ALLY Kamwe hapo hapo kwa Mayele. Baada ya juzi mpinzani baada ya nyinyi kupata hat-trick, mpinzani wenu naye akaja akapata hat-trick kutoka kwa John Bocco. Wakasema kwamba mashabiki wengi lakini pia viongozi ambao walifanya nao interview walisema kwamba wameilipiza ile ya Mayele. Labda hii unaweza ukaonaje kwamba inafanya chachu kwenye soka, lakini nyinyi Young Africa mnaongezewa chachu?
Sasa nikwambie kitu bwana. Sisi hao uliowataja ni watani wetu. Sisi msimu huu mpinzani wetu ni Azam FC. Nimewambia toka jana. Azam FC ndio timu ambayo inatutikisa kwenye mbio za ubingwa. Na inatutikisa kwa sababu ya uwezo wao wa kupata penalty mfululizo. Hakuna timu Tanzania ambayo inaweza kumanage kupata penalty mfululizo. Na hizo penalty zikipatikana hazinaga marudi, huwezi kuzikuta zikitrend mahala. Kwa hiyo ile timu kidogo imetushtua na tunajidhatiti nayo. Ila hao wengine watani wetu hawa ni kawaida yao, wakiona tunafanya kitu na wao wanataka kukifanya. Kwa hiyo Mayele aliweka 3, wakaweka 3. Tayari mbili za jana zipo. Leo tutakaa mahala tuko na popcorn, tutakuwa tunaangalia. Tunafuatilia. Yaani sisi mechi tutafuatilia. Tutakaa na popcorn tutakuwa tunafuatilia.
Mtafuatilia.
Yes, tuna mechi na Mbeya City inayokuja. Kwa hiyo tutaangalia Mbeya City wachezaji wao, alafu tutaangalia na wao majibu yao, wanaweza kufunga magoli mengi ugenini. Unajua kuna kufunga magoli 3 Dar es Salaam na kuna kufunga magoli 2 ukiwa kwenye pitch ya mkoani.
Mnamwangalia mtani au Mbeya City?
Sasa Mayele kashafunga 3, Mkapa kafunga 2 Liti. Aliyefunga 3 kwa Mkapa tutamuona Sokoine leo.
Haya, ALLY Kamwe umetuacha huku mjini bwana, watu wakawa wana discuss sana swala la Bernard Morrison. Umesema kwamba ana matatizo ya kifamilia na atakosekana katika mchezo wa kesho. Vipi hali yake ikoje na atarejea lini?
Anarejea kesho kwenye mazoezi kama nilivyowaambia, ratiba ambayo imetolewa, baadhi ya wachezaji ambao hawakusafiri wataripoti mazoezini kesho kwenye mazoezi ya kawaida. Kwa Bernard Morrison pia jina lake lipo. Na mchezaji mkisikia ana matatizo ya kifamilia mpaka club kwenye platform zake rasmi inatoa taarifa, maana yake ni matatizo ambayo yanatambulika. It's official statement, sio kitu cha kubumba bumba. Na matatizo ya kifamilia tunajua yako ya aina tofauti tofauti. Sasa inabakia kuwa siri ya mchezaji na taasisi. Ila ukiona taasisi imetambua kwamba mchezaji huyu ana shida hii na hii, it's official kwamba tunatambua amebakia Dar es Salaam kwa sababu hii na hii na hii. Kwa hiyo inshallah kesho ni miongoni mwa watu watakaoripoti kwenye uwanja wa mazoezi kule Azam.
Sawa.
Shukrani sana.
Ali, sorry. Mchezo wa mwisho ambao umecheza dakika 47 watu walipiga makofi. Kama kumbukumbu zimekaa sawa hapo. Kuna haya matukio ambayo mmekuwa mkiendelea kuyafanya kwenye mchezo unaofuata. Tutegemee kuona tukio lingine ama ni mwisho tayari imeshakwisha?
Hii ya mechi ya Mbeya City hii ndio tunaifikia ile rekodi ya unbeaten ya michezo 49 ya ligi bila kupoteza, rekodi ya Arsenal.
Na ni uhakika mnafikia?
Inshallah sisi mara zote tunamtanguliza Mwenyezi Mungu na tunaamini tuna wachezaji wazuri, tuna walimu wazuri, watakwenda kupambana tuifikie rekodi. Wachezaji wote wanaitaka hiyo rekodi. Wote, nisikufiche ndugu yangu. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri kuifikia rekodi. Sasa nitahakikisha kwenye mechi hii tunawaalika kwanza mashabiki wa Arsenal hapa wanakuja kwenye mchezo huo.
Kina Edo Kumwembe ambao waliondoka uwanjani dakika ya 54.
Dakika 54 aliondoka. Sasa hivi tutamwalika huyu rais wa Arsenal ambaye anapatikana Kidimbwi, tutamwalika. Tutawaalika kina Charles Abel na mashabiki wengine wa Arsenal ambao walikuwepo wakati timu yao, kina Huruma naye shabiki wa Arsenal.
Kina Huruma
Kwani hayupo Tanzania nimeona.
anarudi.
Anarudi basi, akiwepo naye tutamwalika hawa kwa sababu waliishuhudia timu yao ikicheza michezo 49 bila kupoteza mwaka 2003 2004, hawajashuhudia timu nyingine tena ikicheza michezo hiyo na rekodi hiyo. Kwa hiyo tutawaalika mashabiki wa Arsenal na inshallah hii mechi ya Mbeya City dakika 48 hatutasimama. Tutakaa, tutaangalia game. Dakika 90 mechi ikiisha ndio tutafanya jambo letu pale sisi pamoja na mashabiki wa Arsenal ambao tutawaalika kuja kushuhudia huu mchezo ili na wao wakaiambie dunia kwamba sio sisi peke yetu, kuna timu inaitwa Yanga Tanzania yenyewe imecheza michezo 49 bila kufungwa.
Ali, umezungumzia swala la mashabiki, kitu gani ambacho mmekiacha kwa mashabiki ambao wako Singida ambao walitazama mchezo wa jana na wameondoka na alama tatu?
Kwanza mashabiki wa Yanga ambao wako Singida wamefurahia sana Dodoma Jiji kupeleka ule mchezo kule, kwa Sababu kwenye mikoa mingine ambayo ina timu moja huwa wanaipata Yanga mara moja tu kwa msimu. Kwa hiyo wamepata bahati ya kuipata Yanga mara mbili dhidi ya Dodoma, afu inshallah raundi ya pili watacheza dhidi ya Singida Big Stars kule. Kwa hiyo wameenjoy football, wameona uwezo wa wachezaji wao, wameona pia center back ambaye anaweza akacheza kama beki, akacheza kama kiungo, akacheza kama mshambuliaji. Unajua ni tofauti ya Dickson Job na wachezaji wengine. Dickson Job kwa wakati mmoja anaweza akawa beki, akawa Faisal, afu akawa Mayele. Si uliona mwenyewe au hujaona? Huyo ndio Dickson Job. Kama kuna beki mwingine nchi hii anaweza akajibadilisha kuwa kiungo, kuwa mshambuliaji, ajitokeze. Sisi tani wangu nani?
Watani wako kule hawawezi.
Simba.
Nimesema kama kuna beki mwingine, si mniambie.
Simba kwani?
Nani mtaje? Ongeza sauti, nani? Ambaye anaweza akatoka na mpira kwenye kwa goalkeeper kwa msheri, akapiga chenga mabeki wenzake, viungo wa timu pinzani na mabeki anaowakuta huko mbele. Tajeni mmoja tu kwenye mpira wa nchi hii ambaye anacheza ukitoa Dickson Job. Nani?
Chonganisha mbona?
Umeona sauti, nani umesema?
Ali Inonga alipokuwa AS Vita, alipotoka, sorry, alipotoka alikuwa kuna games anacheza kama deep six, hata akiwa Simba kuna game pia anacheza kama deep six. Uwezo huo anao, hujawahi kumuona?
Kasha kucheza kama mshambuliaji. Nimezungumza part tatu kaka, beki, kiungo, mshambuliaji. Kashafika mshambuliaji.
Sijawahi kuona.
Sasa hamna. Yaani
Ali
Ali Miss.
Dickson Job peke yake anaweza akacheza hapa, akaja midfield akapiga vitu pale akina Sure Boy, afa akasogea mbele akacheza pacha na Mayele. Dickson Job peke yake.
Labda Nasoro Kapama.
Kafanyaje?
Akiwa Kagera Sugar ashafanya.
Sasa mbona sauti zinapungua? Taja majina kwa sauti, nani?
Nasoro Kapama akiwa Kagera Sugar acheza post kwa
Kafanyaje? Mchezaji wa timu gani?
Simba.
Simba.
Anacheza Simba. Ah, sijamwona muda mrefu shehe.
Ali, kwenye historia ya soka Mayele jana amesema kwamba ndio mara ya kwanza anavaa kitambaa cha unahodha akiwa Young Africans.
Nimesahau. Mara ya kwanza. Sasa niwape siri ndugu zangu. Jana tulikuwa na manahodha hawa
Wanne.
Wanne.
wanne kwenye ule mchezo. Alianza Bakari akaumia, akampa Faisal. Baada ya Faisal sasa kitambaa ilibidi kiende kwa Dickson Job. Sasa bwana Mayele huyo katika maisha yake ya mpira toka ameanza 2013 hajawahi kuwa nahodha hata dakika moja, hata kwa bahati mbaya. Wakati Morocco kile kitambaa anakuja nacho kiende kwa Dickson Job, Mayele akasema hapana. Hii na mimi ndo siku yangu leo leo na mimi nyooshe nyota.
Kishebe.
Akakichukua akakivaa. Sasa sababu nahodha Job ni beki, Mayele yupo mbele. Kwa alivyokuwa akiitwa hata kitambaa akasema hapana. Leo nakivaa mimi kidogo nioshe nyota. Mwenyezi Mungu amemjalia bwana. Baada ya kuvaa kitambaa akafunga pia na goli lake la kwanza akiwa nahodha kwenye maisha yake ya mpira, akafunga na goli. Kwa hiyo ilikuwa siku nzuri sana kwake na amefurahia. Hivyo ameanza kuzungumza na manahodha wa Yanga. Amewaambia wachague sasa, wamkabidhi au aanze kutengeneza mipango anaumia kama hivi. Mnakiumia fulani, kwa kama nahodha ni Mwamnyeto huko nyuma huko, akiumia akitolewa, Mayele anakichukua kile anaendelea nacho. Kwa hiyo tumempongeza, hata players wenzake wamempongeza. Ilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu kwenye timu kuna huo umoja, ni kama familia, kuna urafiki. Haijakuwa big deal kwa sababu wote ni wamoja na wanaenjoy. Na hata alipofunga goli, kama mnakumbuka, picha ya mtu wa kwanza ambaye alikwenda kucelebrate na Mayele alikuwa Dickson Job. Alitoka mbali kimbia kwenda kushangilia naye, maana yake tayari kuna uhusiano mzuri kati ya wachezaji wetu ambao wako pale. Kwa hiyo bwana Mayele ni nahodha ambaye aliiba kitambaa.
Ni nahodha mwizi maana yake.
Aliiba kitambaa akakitumia na Mungu akamjalia akaweza kufunga goli akiwa na kitambaa. Kwa hiyo ameweka rekodi na yeye amekuwa kwa mara ya kwanza akiwa nahodha pia amefunga.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.